Baba, we thank you. Tunakushukuru Baba, asante kwa neema na kibali, asante kwa utukufu wako. We bless your name. Tunaposoma neno lako, naomba ukatubariki na ukanene na sisi, na ni kwa jina la Yesu sote na tuseme amen. Wapige makofi waimbaji kwa ajili ya kazi njema ambayo wamefanya. God bless you so much. Umefanya kazi nzuri. Thank you Father, thank you. Nataka nichukue nafasi hii nikukaribishe wewe ambaye umechukua wakati wako ukasema wacha niende kwa ibada, na umefika, na kwa sababu umefika tayari Wakati ulipokuwa unachukua nafasi yako, hatua kukuja kanisani, Mungu alimetazama moyo wako na akajua shida yako, akajua matatizo yako, na alipoona unachukua hatua ya imani ya kusema ninaenda kanisani, tayari malaika mbinguni wametuma kukuletea baraka ambazo Bwana ameziandaa kwa ajili yako. So wakati huu nataka ukafungue moyo wako, ukawe open for the word of God, maana neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu liko na nguvu, liko na uwezo wa kuyatambua mawazo na fikra za watu, iko na uwezo wa kugawanya nafsi na hata matamanio ya watu. So mchana wa leo tunapoleta neno la Mungu, naamini utabarikiwa. Nataka tumshikilie Bwana kwa sababu ya wageni ambao wametutembelea. Tumpigie tu Bwana makofi. Thank you, thank you, thank you, thank you. Jambo ambalo nimesikia kiongozi wa ibada wakiongea ni kwamba wengine wamepeza, wako na miezi 2 hawajaingia kanisani na wanaona ni kama ambaye wako isolated, wako mbali na Mungu. Nataka nimwambie kwamba vile mmekuja, Bwana ataenda mchaji, ataenda achilia neema juu ya maisha yenu na utukufu utashuka katika jina la Yesu. Ningetaka kujua yule ambaye anaona ni kama ambaye baada ya kukaa nje pengine umerudi nyuma, nitaomba na wewe kabla sijaleta neno la Mungu. Yule ambaye anataka niombe na yeye kabla sijaleta neno la Mungu kwa wale wageni, ningeomba tu mnyoshe mkono, na kama mko tayari ama mko sawa, tupigie Bwana makofi. So nikawa nasema fungua moyo wako, ninaponena neno la Mungu utabarikiwa kwa jina la Yesu. So last week Sunday tulikuwa tunaongea kuhusu gharama ya kumfata Yesu, na tukasema ili tumfate Yesu tunatakikana mwanzo tuwe wanafunzi, na baada ya kuwa mwanafunzi tunatakikana tujikane wenyewe, alafu mwisho tubebe msalaba. So Jumapili tuliangalia kuwa wanafunzi na tukaangalia kujikana wenyewe, na tukasema ili tuwe wanafunzi ama ili tumfuate Yesu, tukasema ya kwamba wandugu, kuna kujikana kwa wakati. Unajikana time yako, unajikana mwili wako, maana mwili huwa kuna mambo unahitaji. So ninapojua ya kwamba huyu Yesu si mtu wa kufuatwa na mwili, ninajibadilisha, ninaanza kutembea na Roho, na nikitembea na Roho nitakuwa nimekaa na mwili, mwili ukae mahali pake, na mimi nimfuate Kristo nikiwa niko rohoni. Tukasema ya kwamba tunapomfuata Yesu tunajikana hata familia zetu. Saa zingine familia huwa zinatubana, tusimwabudu Bwana, tusimtukuze Bwana, tusimsifu Bwana. Wakati mwingine inafika wakati wa ibada, wakati wa ushirika, unapata familia zimekuja, wageni wamekuja. So mtu ambaye anajua kumfuata Yesu anajua hii ni imani, hii ni uzima. Anawaambia ya kwamba sikizeni, kwa sababu mmekuja wakati wa ibada, basi twendeni kwa ibada tukamtukuze huyu Mungu ambaye mimi ninamwabudu. Na unapata mtu kama yule huwa amejikana. So kuna kujikana, self denial. Wakati nitakapojikana, mahali ambapo nitaenda, nitajua ya kwamba wokovu ambao niko nao Yesu amelipia gharama katika jina la Yesu. So tukaongea tukafika mahali pa kubeba msalaba. Leo nataka kila mmoja tukajifundishe kuhusu kubeba msalaba. So ningeomba uangalie mwenzako umwambie leo tunaubeba msalaba. Ameongea. So kama ameongea vizuri sana. Kuna kitu wandugu kinaitwa the cross, kubeba msalaba. Unapoenda Katoliki unaona watu wako na ile misalaba wamebeba, na wanaona ya kwamba hiyo ni staili ya maisha, wanaona ni hali ya maisha.
Wanaona hiyo akibeba hiyo misalaba ndiyo ni utakatifu umeingia. Wengine wakaona ya kwamba wakati ninapovaa ile zurungi ya bisho na ya upasta, hapo hapo ndipo nitakuwa nimebeba msalaba. Lakini Yesu alitaka wanafunzi wake wakajue kubeba msalaba ni nini, na wa kila wakati alipokuwa anawafundisha, anatembea nao, alikuwa anafundisha umati, na wakati mwingine anawageukia, anawafundisha, anawafundisha, anawafundisha. Siku moja akaingia hekaluni na kiboko akawachapa na akawagonga. So wandugu, tukiwa tumeokoka, kuna kitu kinaitwa imani. Wakati ulipomwamini Yesu ukasema, wewe Yesu, ninakushukuru maana umenisamehe dhambi, ninaamini ulikufa ukafufuka na umekaa mkono wa kuume wa Mungu, ukamwambia futa jina langu, na akafuta katika kitabu cha mauti, na ukaandamana na yeye. Jambo ambalo lilifanyika ni ya kwamba roho yako iliunganishwa na Bwana, na kama roho yako iliunganishwa na Bwana, inamaanisha ya kwamba wewe na Bwana mmeumbwa pamoja, na yale ambayo Yesu alipitia siku moja utayapitia, utayapitia kwa jina la Yesu, maana umekunywa damu ya Yesu, umekula mwili wa Yesu. Tunaambiwa Yesu alikataliwa na watu, Yesu alipigwa mawe, Yesu alitemewa mate, Yesu aligongwa mikuki, Yesu alifanywaje, Yesu aliuawa, na siku ya tatu tunaambiwa alifufuka. So huyo Yesu kama alipitia hayo na alikuwa ni mwana wa Mungu, sisi ambao tumeshikamana na yeye, wandugu, ni lazima kuna siku tutapitia. So kuna kitu kinaitwa msalaba, na ule msalaba huwa ina symbolize your faith. Imani yetu haingekuwa ni msalaba, leo tungekuwa hatuna wokovu. Yesu hangekufa msalabani, leo wokovu wetu ungekuwa tu, lakini kwa sababu alikufa na akavumilia mauti, ndiyo maana leo tuko na imani ya kwamba Yesu atakuja, na akikuja atakuja kutuchukua na tutamlaki pale mawinguni tukiwa tuko na nguvu na ushindi katika jina la Yesu. So tulisoma Marko 8:31. Kitabu cha Marko 8:31. Haya ni maneno ya Yesu. Yesu anaongea, anasema, akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na watu na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka. Wale wanafunzi walikuwa hawaelewi, walikuwa wanajua ya kwamba vile wako na Yesu na Yesu aliyewaambia ya kwamba yeye ndiye ni uzima, wakawa wanajua ya kwamba wako na uzima. Huyu Yesu hawezi kufa, huyu Yesu hawezi teseka, huyu Yesu hawezi tabika. Lakini Yesu akawageukia akawaambia, tazama, mwana wa Adamu hana budi kukufa, hana budi kuteswa. So kuna kitu kinaitwa mateso katika wokovu. Kuna kitu kinaitwa kukataliwa katika wokovu. Kuna kitu kinaitwa kupigwa mawe, kuongewa kwa sababu ya Yesu. So huyu Yesu kwa nini alikataliwa? Hakukataliwa kwa sababu ya matendo yake mabaya. Anakataliwa kwa sababu ya malengo aliyokuwa nayo, kuokoa wanadamu, kuleta uzima, kuleta amani, kuleta furaha. So hiyo mambo mazuri yaliyokuwa ameyaleta ndiyo yakamfanya Wayahudi na Waisraeli wakamkasirikia. Wayahudi hawakuelewa wakati walipokuwa wanamkasirikia, hawakuelewa ya kwamba ni shetani ameingia ndani yao ndiyo waweze kufulfill the scriptures. Maana ilikuwa imeandikwa mwana wa Adamu atateseka. So mahali ambapo nataka nikulete ni kwa wokovu wako. Mama, ni kwa nini watu huwa wanaanguka baada ya kuwa wameokoka?
Wameambiwa ya kwamba kwa Yesu kuna raha, wameokoka, wameambiwa kwamba kuna vyote, kuna uzima, kuna furaha, kuna nyumba nzuri, kuna kazi, utabarikiwa. Baada ya kuambiwa hivyo, wanatosheka na they end up relaxing. Wanasahau ya kwamba kwa sababu wameunganishwa na Bwana, yale Bwana aliyapitia hao nao watayapitia. Na wakati unapopitia hiyo safari, wakati unapokataliwa, unapopitia hayo mateso pale nyumbani, mateso inaweza kuwa ni ya magonjwa, mateso inaweza kuwa ni ya dhiki, mateso inaweza kuwa hata ni ya chakula, mateso inaweza kuwa hata ni ya maisha ya kila siku, na ukateseka, ukaumwa. Wakati unapitia yale, si ati Mungu hayupo. God is there. Wakati unapitia hayo magonjwa, si ati Mungu hayupo. Mungu yuko, na kwa sababu yuko yeye anasimama, anasema ni mwaminifu, anasema yeye anatosheleza, anasema yeye ni mwenye nguvu, anasema yeye anaponya. Lakini anasema ni mpaka tutapitia, ni kwa sababu tumeunganikwa na yeye, na kwa sababu tumeunganikwa na yeye, part of his suffering itakuja kwako, na ikikuja kwako, kile kitu ambacho itakuwa inatafutwa ni imani yako. Wakati Yesu alipokuwa anachukuliwa kuenda msalabani, pale pale tunaona mtu anaitwa Petero alipoona mateso, alipoona hiyo safari ambayo Yesu anaiendua, anaipitia, akasema mimi siwezi teseka, na akaanza kumfuata Yesu kwa mbali na akamukana. Wengine wakamsaliti, maana ni kwa sababu ya yale mateso ambayo mwana wa Adamu alikuwa anayapitia. Walikuwa wanamfuata kwa sababu ya mikate na mambo mazuri ambayo yalikuwa wanayapata. Mambo yalipobadilika, wakaanza kumfuata Yesu kwa mbali. So majaribu hayaji ili ya kuangushe, yanakuja kuangalia, je, uko na imani? Je, imani yako imejengwa katika mwamba? Je, umeamini? Leo tutajua kama umeokoka wakati ambapo utapitana na shida. Ile kazi umeiamini, umeitegemea, ndio umekuja umeambiwa leo hakuna kazi. Wale watoto ambao umewategemea ndio umeambiwa ya kwamba kuna kitu kimefanyika, kama Ayubu, kimefanyika, kimefanyika ghafla, ndio utafanyaje? Juu mambo ambayo huwa yanafanyika kwa wengine huja huzunguka. Wakati itakapofika kwako ndio utasema wokovu unaendelea, ama ndio utaweka msalaba chini. Yesu anawaambia mwana wa Adamu ni lazima ateseke. So kama Yesu yuko ndani yako, na wewe utateseka siku moja. Mama akasema alipelekwa Coast General, hata hakutaka kutangazia watu kwa sababu alikuwa ako na imani. And that is okay, maana Mungu huwa anafanya kulingana na imani yako. Anasema na mwenye shaka ni kama wimbi la bahari. So wakati tunamwamini Mungu, niende usiku uone maadui, unamwamini Bwana ya kwamba anaweza akashuka na akakutetea. Uone magonjwa, unamwamini Bwana ya kwamba ako na uwezo wa kushuka na kukuponya. Uone mateso, unamwamini Bwana ya kwamba ako na uwezo wa kushuka katika hiyo hali na kusimamisha hayo mawimbi na utukufu wa Mungu ukaonekana katika jina la Yesu. So hayo mateso, hayo magonjwa, hiyo kukataliwa, hizo shida na tabu na njaa, wakati zinapokuja kwetu, zinakuja hautafuti wewe, inatafutwa roho yako, inatafutwa imani. Maana the moment shetani anajua ya kwamba amemalizana na imani yako, anajua ya kwamba hakuna mahali ambapo unaweza ukawa confident na Bwana. Hauwezi kuwa na ujasiri tena, maana imani yako imesambaratika. So wandugu, tukiwa tumeokoka, tunatakikana imani zetu zikawe rooted kwa huyu Yesu ambaye yeye alivumilia mauti, yeye alivumilia matukano, Akavumilia kukataliwa, wanafunzi waliokuwa karibu na yeye wakamkimbia, na akavumilia. Baada ya kuvumilia, tunaambiwa siku ya tatu akafufuka. Jambo ambalo nataka nikwambie, unaweza ukapitia na ukawa uko peke yako, ukapitia matatizo ukawa uko peke yako. Wakati utakapokuwa faithful katika hiyo hali ya kupitia hayo majaribu, then imani yako itathibitika. Pale mwisho utaona Bwana atakuja, atatokea, na akitokea anatokea kukusaidia na kukuponya na kujidhihirisha na kujionyesha ya kuwa yeye ni Mungu ambaye ako na uweza, kwa jina la Yesu. So msalaba, unaposikia msalaba, msalaba una symbolize mateso, msalaba una symbolize ile vitu ambazo unapitia kwa sababu ya Bwana. Saa zingine unainuka, unaamuka usiku wa manane na unajisikia uombe saa zile watu wamelala, unaomba unaomba, na si hata unajiombea, unaombea watu wengine, unaombea majirani, unaombea watu your relatives, watu ambao hata wakati huo pengine wanakunywa bangi na wanafanya dhambi zao, lakini wewe unaombea, hiyo unalipa gharama, na kwa sababu unalipa gharama hiyo ni msalaba unabeba. Everything you are doing, you are doing it unto the Lord, unafanya kwa sababu ya Bwana, na kwa sababu unateseka kwa sababu ya Bwana, hiyo ni msalaba. Wewe unajua, hebu mpigie Bwana makofi. Naona mwingine amefika Marekani. Nikaa nasema unaweza kuwa pale nyumbani watu ni kama ambaye hata kuongea na wewe hawataki kuongea na wewe, hawataki kuzungumza na wewe. Unapata chochote ambacho unafanya watu wanakataa, na unaangalia wanakataa kwa sababu gani? Wanakataa kwa sababu wakikwambia njoo ukae kwa mkeka, unawaambia nimeokoka. Njoo tufanye jambo fulani, twende kwa mganga, unawaambia umeokoka, na hiyo inawafanya wanakutenga. Ujue ya kwamba kukataliwa kwako ni kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ni kwa sababu ya Yesu. Hiyo ni msalaba, na wewe simama ujue ya kwamba there is light behind the tunnel. Bwana atakuja atatetea wokovu wako katika jina la Yesu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, unaposoma Yohana 16:33, anaongea na wanafunzi, anawaprepare ya kwamba wokovu ambao amewaletea si rahisi. Akawaambia, nimewaambia haya. Alikuwa amewaongelesha ya kwamba mtateseka, mtapata tabu, mtatengwa, mtakataliwa na watu, mtatukanwa, wengine hata kuna vitu ambazo mnazihitaji mtaona ni kama ambaye zinakuwa blocked kwenu, ni kwa sababu ya imani ambayo mko nayo. Wengine utaenda unatafuta kazi, uambiwe ya kwamba kama unajifanya umeokoka, hapa hakuna kazi, maana hii kazi ya Waislamu ni ya watu ambao wanaenda fanya hivi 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 na hivi, na wewe umeokoka. Unapofanya vile wanafanya, utakuwa umeenda kinyume na neno la Bwana na imani yako. So unapokataa ni msalaba umebeba, na kwa sababu ni msalaba umebeba, Mungu anakuhakikishia ya kwamba there is a rescue behind the tunnel. So akawaambia wanafunzi wake, nimewaambia haya ili mupate kuwa na amani. Ulimwenguni mna dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu alikataliwa lakini alishinda in the third day. Yesu aligongwa misumari lakini alishinda. Yesu alitukanwa lakini alishindwa. Na hivyo hivyo, kwa sababu yuko ndani yetu, imani yetu inatakikana iwe strong kama Baba alivyo. Yule Yesu vile yuko, uwe strong, uwe rooted kwa neno la Mungu. Na unakuwa rooted kwa neno la Mungu namna gani? Hivi tunasikia hili neno, na baada ya kusikia neno unaanza kulifanyia mazoezi na kulifanya, then moyo wako unajengwa katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Na haya mawimbi yanapokuja, wewe utaona ni upepo tu, utakuwa ni mti unazungushwa hivi, lakini hauwezi ng'olewa na mawimbi katika jina la Yesu. So anasema ulimwenguni mna dhiki, Jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Yesu ameshinda. So na wewe utakapogonjeka, swali ni je, unaweza ukasimamia imani? Watu wanapokuja waone ya kwamba ndiyo imefika mahali, kuna state inafika, watu wakikuangalia wanajua huyu ndugu yuko mbali, yuko mbali. Na wakuje watu wa kwenu wakwambie kule kwetu huwa tunapeleka watu kwa waganga nini na nini, so wewe itabidi uende. Utasemaje kuhusu Yesu? Na unajua kwenda kwa mganga ni dhambi, ama utasema ya kwamba wacha niweke msalaba chini alafu nitarejelea mbele. Mwingine akasema ya kwamba kama hizi shida za nyumba ni hizi, mateso hayaishi, matatizo hayaishi, kila wakati ni kulia, kila wakati ni kupigwa. Ni kweli ninaenda ninaomba, lakini nikirudi mume ndio anavuta bangi, mume ndio anakunywa pombe, mume hata ndio hasikii. Pasta alienda akaniwekea mkono. Imani yako ndio inatafutwa. So kama inatafutwa, ile kitu ambacho utafanya, root yourself, jijenge katika mwamba. Ndio hata kama atakula kama vile wewe unasimama, hata unamchekelea, unamwambia Bwana, ninajua. Maana wewe hauangalii yule mtu ambaye anakula kinyume na wewe, unaangalia shetani ambaye yuko ndani yake, na wewe unadili na yule shetani, na kwa sababu unapodili na yule shetani unashinda, shetani anakimbia na unashinda, hauna wasiwasi. Lakini Wakristo wa leo unapata anapoona jana alifutwa kazi, kesho yake pale nyumbani mume anasema kama umefutwa kazi, mimi nilikuwa nafikiria tutasaidiana, kumbe umefutwa kazi, sasa mimi na wewe mambo yameisha. Anasema sasa itabidi, anapata vile mume anafanya vile yule mtu anamwambia, badala ya kusikiza sauti ya Bwana. Wandugu, nimekuja kumwambia huu ulimwengu wokovu si rahisi, na yule ambaye atafaulu ni yule ambaye atakuwa anasikiza sauti ya Mungu, asikize vile ambapo Bwana anasema. So wewe hautakuwa wa haraka wa kuangalia mawimbi ambayo yanakuzingira. Saa zingine huwa Bwana anatuita na tunafika mahali tunaanza kutembea, tunatembea juu ya mawimbi, majaribu yamekuja na unaona you are just floating. Lakini badala ya kusimama na ile neno kumwangalia yule mtu ambaye amekuita, huwa tunaanza kuangalia hao watu wananiambiaje, hao watu wananiongeleaje, hii hali ziko vipi, nitafanyaje kesho? So utakapoangalia the environment ama mazingira yanakuweka chini. Mwimbaji akasema, mtazame yeye aliyeandikwa juu, hivi sasa upate ishi. Wale wa Israeli, Biblia inasema kulipoachiliwa tauni ya nyoka, wale manyoka walipokuwa wanaua watu, waliua watu karibu 1450 na wakaanza kulia. Walipolia, Musa alitengezea nyoka ya shaba, na kila mmoja aliyekuwa anaangalia ile nyoka ya shaba, Biblia inasema alikuwa anapona. Na wandugu, tunapokuwa katika hii dunia tuko na nyoka ya shaba ambayo ni Yesu, ameandikwa kwa msalabani. Yeye ndiye alibeba ule msalaba mzito. Wewe yale ambayo unayabeba hata si mazito, yanaweza kuwa ni mazito kwako, lakini kwa Yesu si mazito. Jambo ambalo unatakikana ufanye ni kumwangalia. Unapomwangalia yeye anajua kutengeza njia ya lile jaribu ambalo limekuja litoke, na wewe usimame na useme ya kwamba Yesu amenitetea, amenitetea, amenitetea. So unapoona unateseka, umeshikwa na ugonjwa huu, umepona, kichwa kinauma, umesikia shingo inauma, miguu inauma, umeenda mara umepata hata fedha zimeharibika, umepata watu wanakukataa, marafiki, ukienda kule kwa chama unaambiwa umeibiwa, kila mahali mateso. Hiyo yote ni mateso. Unateseka, unateseka, ukiangalia si ati hautoi fungu la kumi, si ati hauendi kanisani, si ati hauombi, unafanya hizo vitu zote, lakini hizo vitu zinakupata. Kama zinakupata, then inaweza kuwa ni part of the suffering ya Christ. Na wewe ile kitu ambacho unatakikana ufanye ni kusimama kutetea msalaba. Ufike mahali useme ya kwamba kama what may, uongee kama mtu anaitwa Ayubu, useme ya kwamba Nilitoka kwa Baba uchi, na kama ni kurudi uchi nitarudi. Jina la Bwana libarikiwe. Unaongea maneno hayo ukiangalia watoto wamesambaratika, ukiangalia mke amesambaratika, mume amesambaratika, ukiangalia hiyo nyumba haionekani, watu wanakucheka, watu wameinuka, wako against wewe, na wengine wanasema wacha tumuone kama ataenda kanisani, wacha tumuone kama ataenda kanisani. Juu yule pasta wake anasema watabarikiwa, watabarikiwa, wacha tuone kama watafanya nini. Na wewe ukitoka unasema jina la Bwana na libarikiwe, jina la Bwana na libarikiwe. Watu kama hao Bwana hawezi waachilia, hawezi waachilia, hata kuachilia. Mtu anaitwa Ayubu. Mtu anaitwa Ayubu. Unaposoma Job, kitabu cha Ayubu 1, usome 1. Last Sunday nilikuwa nasema Ayubu alikuwa mtakatifu, mkamilifu, mtu ambaye anapenda Mungu, anafanya ibada zote, anafanya, yuko mkamilifu, ni mtu anapenda maombi, anaombea watoto wake na jamii yake, anatoa sadaka na mafungu ya kumi, kila kitu alikuwa anafanya. Unaposoma mstari wa 8 ushuke mpaka 12, kuna mtu anaitwa Shetani anaenda anamuomba Ayubu. Kwa nini anamuomba? Nataka tusome pale. Ndio saa zingine wakati utakapoombwa na wewe ndio tukuone, tuje tukupitie Makadara, mahali popote pale ambapo tutakuja tuseme huyu ndugu amegonjeka, ametapika, tuone imani imesimama na wewe. Nimesema kitabu cha Ayubu 1:8. Kisha Bwana akamwambia, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Unaona, hizo ndio quality za Ayubu. Alikuwa ni mtu mkamilifu, mwelekevu, mtu ambaye anaepukana na uovu. So tisa anasema, ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyu Ayubu yamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umezibariki, nayo mali yake umeiongeza katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele. So unaona kulikuwa na bunge. Ayubu vile alikuwa ni mkamilifu, mwelekevu, mtu ambaye anamcha Mungu, Shetani anaenda. I believe hakuenda hivi kama tulivyo. Shetani huwa hakuji physical. Hapa wandugu, nataka muelewe, shetani akitaka kukujaribu hakuji physical, anatumia watu, anaweza tumia majirani, anaweza tumia mume wako, mke wako, akatumia watoto, akatumia watu ambao wanakujua na wakakuja wakaanza kukuongelesha maneno. So tunaona shetani anaingia kwa hiyo spiritual realm na anaongea na Mungu, anamwambia yule anakuabudu, anaenda kanisani, anaimba pale, anafanya huduma, ni kwa sababu umembariki, lakini vunja ama haribu hizi mali zake na haribu watoto na vitu zote ambazo yuko nazo, huyu atakudhihaki na atakukana. Na Bwana akamwambia nimekuachilia. So shetani akaenda akaharibu mali za manyumba za Ayubu, akaenda akaharibu watoto wa Ayubu, akaenda akatawanya mali zake zote na hata marafiki. Ayubu akabaki peke yake. Unaposoma Unaposoma hiyo chapter 2 ya Ayubu, baada ya kuwa mali zake zimeharibika na watoto wameharibika, amebaki yeye na mume wake. Ayubu anasema nilitoka uchi na kwa Bwana nitatoka uchi, nitarudi uchi. So jina la Bwana libarikiwe. Na shetani anaangalia huyu, baada ya hizi vitu zote zimeondoka, yeye anasema bado anashikilia imani. Je, kwani huyu amefanya nini? Akarudi tena kwa Bwana na akamwambia, ukitaka akukane sasa, anza kuweka vidonda, anza kuweka maumivu. Na ndio tunaambiwa Ayubu akashikwa na magonjwa, akashikwa na majipu, na hapo hapo hata mke wake alikuja akamwambia, sumukane Mungu wako ndio ukapone, badala ya ukae hivyo uteseke nini na nini. Kila mmoja akija akikuona anasema umetenda dhambi. Kwa ndugu, nataka nimwambie wokovu si rahisi. Kuna mahali utasukumwa kona, tuje tukuangalie. Bwana atapeana hiyo opportunity, tunakuja tunakuangalia, tunaweka mkono na mbingu zinanyamaza, maana ni mapito yako, unatakikana usimamie imani. Je, unaweza ukasimamia imani wakati mgumu kama huu? Nataka kila mmoja angalie mbele na ujiulize kwa moyo wako, wakati hali ni ngumu kwa maisha yako, unaweza ukasimamia imani? Wakati ndio unaumwa, tumbo inauma, mgongo inauma, kichwa kinauma, hauna maumivu, daktari amefanya vile ambavyo amefanya, na tumekuja kuombea, hakuna kitu kinafanyika, mbingu zimenyamaza. Ndio utasema Yesu ni Bwana, ama utaweka msalaba chini. Ayubu alisimama na akasema jina la Bwana na libarikiwe. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba imani yake ilikuwa hai, ako rooted kwa mwamba. Na wandugu, kama tutasimama na tuwe rooted kwa mwamba, tujengwe katika mwamba, inamaanisha wakati huu wa dhuruba na bahari zitakapochafuka kwa maisha yetu, tutasimama. Tutasimama na tutatetea jina la Bwana, tutamtetea Yesu kwa mitaa, kwa manyumba zetu, kwa maboma zetu, tutamtetea Yesu kwa kazi zetu, na Yesu hataibika. Wakristo wa leo ni watu ambao wamejengwa katika mchanga hafifu. Anapotingishwa kidogo, hata akosewe kidogo, tayari yeye anataka kumwacha Yesu. So ndugu yangu, mlikuwa mnaongea na ameteleza kidogo na akateleza vile ameteleza, so hiyo tayari inakuwa ni sababu. Wandugu, tunatakikana tuwe rooted, na tukiwa rooted hatutaangalia chochote ambacho kinatukabili, tutamwangalia Bwana, maana tunajua ya kwamba kwa sababu tuko na Yesu, suffering will come, torture will come, kukataliwa kutakuja, magonjwa yatakuja, lakini kila kitu ambacho kitakuja kwa maisha yetu, Bwana ametengeneza njia ya hiyo jaribu kutoka. Haitakaa pale permanent. Ingekuwa ni ya kukaa permanent, Yesu angeingia kaburini akakaa permanent, lakini alikaa siku 3 na akatoka. So na wewe utatoka, utatoka kwa hiyo magonjwa, utatoka katika hiyo laana. Wale maadui Bwana atawatawanya kwa njia saba, maana yeye ni Mungu ambaye anaishi milele na anataka mtu ambaye atasimama asimamie imani katika jina la Yesu. Nataka uangalie hawa watu. Huyu mtu anaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Unaposoma kitabu cha Danieli 3:19, hawa majaribu yao yanakuja ni imani inatafutwa. Wanaambiwa Nebukadneza anasema anatengeneza sanamu, na alipotengeneza sanamu anatangaza amri inaandikwa ya kwamba watu wote waabudu hiyo sanamu, na yule ambaye hataabudu hiyo sanamu atarushwa kwa tanuru ya moto. Unaposoma hiyo Danieli, wacha niwasomee ndio nisiongee maneno yangu.
Danieli 3:9. Danieli 3:19. 19. Ndipo Nebukadneza akaja akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu wakawafunga fungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu walioshikwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne. So hii ni story ndefu, ndio maana nimeanza hapo 19. So ile sanamu ilipotengenezwa, Shadrach, Meshach na Abednego wanaambiwa mtaabudu hii sanamu ama mrushwe tanuru ya moto na mkufa mteketezwe. So hawa watu kwa sababu walikuwa na hofu ya Mungu. Shida ambayo tuko nayo wandugu, we don't have the fear of God. Hatumuchi Mungu, hatumuhofu Mungu, na ndio maana majaribu yakikuja, mtu anafikiria kuangusha msalaba, ataurejelea kesho yake. So hawa watu walimwambia mfalme, wacha ijulikane ya kwamba sisi ni watumishi wa Mungu na hatutainamia sanamu yako. Mungu wetu ambaye tunamwabudu, tunamwamini ya kwamba atatuokoa katika ile tanuru, na kama hatatuokoa basi wacha ijulikane ya kwamba hatutaabudu hiyo sanamu yako. Na wakachukuliwa wakarushwa katika tanuru ya moto. Na jambo ambalo linashangaza mfalme ni kwamba anarusha watu watatu, na wakiangalia kwa ile shimo wanaona mtu wa nne ameingia kwa ile tanuru ya moto, na wanatembea, badala wao wameteketezwa kwa moto au wanatembea kwa hiyo moto, ni kama ambayo wako kwa swimming pool, lakini ni ya moto, hawachomeki. Maana Yesu ambaye yeye ni moto ulao ameingia kwa hiyo shida yao. So jambo ambalo nataka nijue kwako, je, wewe ambaye umeokoka unaweza ukahimili ukasimamia msalaba? Unaweza ukasimamia huyu Yesu, ukamtetea Yesu hapo nyumbani, ukasema ya kwamba kwa sababu ya Yesu naijulikana, mimi sitaabudu hizo sanamu zenu, sitakaa kwa hiyo mkeka, sitapata hizo desturi zenu na tabia zenu, maana mimi nimeokoka kwa sababu ya Yesu. Wewe kijana useme ya kwamba mimi sitaolewa na non-believer kwa sababu ya Yesu. Mungu ataona ni kweli, hata kama anakuwa rejected, lakini amesimamia imani. Na kwa sababu amesimamia imani, akitaka kukuja kwa hiyo shida yako anakuja, na kwa hiyo level ambayo uko mateso na shida ambazo iko, Bwana ataleta jibu, lakini kwanza ni aone uko na msimamo. Wengi wetu wakati tunapopitia shida hatuna sana. Kadude kadogo kamekutoa kwa wokovu, kadude kadogo kakamekufanya haufanyi huduma, jambo dogo limekufanya umeacha kumtumikia Bwana kama vile kila siku unamtumikia. Wandugu, tujue ya kwamba ni wokovu tuko nao, na kuna mambo yatafanyika ilete confusion kwa maisha yako, lakini atakapofanyika, simamia imani.
Ndio Yesu akasema mwana wa Adamu ni lazima, imeandikwa, ni lazima atateseka. So na wewe utakapopata hayo mateso na confusion, wakulazimishe kuenda kule kwa mganga, kuenda kule kwa mizimu, kuenda kule kwa mambo ya dunia. Mtu akwambia ya kwamba ni lazima nilale na wewe ndio nikupatie kazi, ndio utafanya hivyo ama utamwambia nimeokoka, na kama ni kwa sababu ya kazi ni hivyo ndio nipatie kazi, wacha kazi ikae, nikae na Mungu wangu. Watu watakaposikia ushuhuda wako watajua ya kwamba umesimamia imani, umesimamia imani, na kama utasimamia imani Bwana atakutetea. Wengi watakapoona hivyo wamesema hii ni Bwana ametenda, Bwana ametenda, Bwana ametenda. Unafanya hivyo unatoka na ukimwi, unafanya hivyo unatoka na mateso, unatoka na matatizo nini na nini, na confusion inaingia na unapata maisha yako hayataenda vizuri. So hawa vijana walisimamia imani, na kwa sababu walitaka mahali kule ambapo walikuwa kunaitwa Babylon, foreign land, Mungu wao ajulikane. Si Mungu wao alijulikana. Wewe foreign yako land hata si hapa Matundo, ni pale ambapo unafanya kazi. Watu watakuja wakuletee maneno, wakwambie ya kwamba wewe unaenda kanisa gani, unaenda kanisa gani, unaabudu Mungu gani, wakwambie maneno ambayo hayana mbele wala nyuma. So wanapokwambia hivyo, wewe angalia imani yako. Haukuokoka kwa sababu ya mtu, uliokoka kwa sababu ya Kristo. So wanapoongea waambie, lakini nimeokoka na Mungu wangu anaishi, na kama Mungu wangu anaishi atanisaidia. Si mchungaji ananisaidia, si mzee wa kanisa ananisaidia, si mama mchungaji ananisaidia, si watu wa kanisani wananisaidia. Mungu wangu ambaye ninamwabudu ako hai, akanitetea pale pale, Mungu ataona kweli. So Yesu akasema, nimewaandikia haya ili mupate kuwa na amani. Ulimwenguni kuna dhiki, jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Kwa ndugu, Biblia inapoongea dhiki, linaongea hata mauti. So kuna kitu kinaitwa mauti. Kuna watu wengi saa zingine kumetokea mauti, unapata hata mtu anaacha msalaba kwa sababu ya mauti. Simama pale pale, onyesha ya kwamba wewe ni mtu wa msalaba. Ni pale ni hali ngumu imeonekana, lakini hata wandugu wakikuja pale, wacha waone ya kwamba huyu ndugu ameokoka. Tulienda tukaalikwa mahali kwengine, kuna ndugu alikuwa amefiliwa, wakawa wako kwa msiba, kwa amefiliwa na mtoto. Na tulipoenda pale, yule ndugu alikuwa na uchungu mwingi. Jambo la kushangaza, uchungu wake ulikuwa hata unafanya hataki kushikana kukombaini na wale wa ndugu wenzake ambao wameokoka. So ikawa ile hali ambayo imekuja inamtoa, inamueliminate na Wakristo wenzake. Juu ameona sasa mimi nimekuwa kule kanisani na jambo hili limenipata, so mimi nitaenda wapi? Wandugu, wacheni nimwambie, si ati tumeokoka mambo kama hayo yatatupata, yatatupata, shida zitatupata, safari zitatupata, maana Yesu ameahidi hivyo. Lakini wakati huo imani yako isimame, na ikisimama pale ndipo tutajua ya kwamba wewe unaposoma kitabu cha Yakobo 1:2, Yakobo 1:2 inasema, kitabu cha Yakobo kizungu inaitwa James, Kiswahili ni Yakobo. Ndugu zangu, hesabuni ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Zaburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na kitu.
So hapa Yakobo anaongea kitu kinaitwa ukamilifu, kuwa machua. Mtu ambaye amekomaa ni mtu ambaye wakati wa majaribu anashinda. Wajua hii wokovu uko kwa levels. Kuna yule tumemwombea leo, wakati akipatana na challenges unapata anaanguka, na kuna yule ambaye ameokoka, amejengeka na ameinuka, amekomaa. Wakati wa hayo mawimbi yanakuwa ni kama ambaye mwarobaini, uko na mizizi ambayo inaenda chini. Hata mvua inaponyesha mawimbi yawe mengi namna gani, unapata ni yale matawi yanapigika hivi, lakini yeye mwenyewe amesimama. Maana kuna kitu kinaitwa kukomaa. So majaribu yanapokuja, unaleta zaburi, yanakuleta uanze ku appreciate Mungu na kumwinua Bwana, jambo ambalo unatakikana ufanye wakati utakapoona uko katika hiyo state ya suffering, rejection. Wewe huo si wakati wa kufunga mdomo, si wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kuongea na Bwana na kumpatia Bwana zaburi. Ndio hapa anasema, ndugu zangu, hesabuni ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta zaburi. So majaribu huwa yanajaribu imani yako, na wakati unapojaribiwa, unaposimama, jambo ambalo linakuja ni zaburi. Praise. Hiyo inamaanisha wakati wa jaribu for you to overcome, unatakikana hiyo step ya jaribu si kulalamika. Watu wengi huwa tunaanguka, maana tumeanza kucomplain. Oh, mimi hao watoto hata sijui, nimewafundisha na hakuna kitu wanafanya. Mbona huyu mume habadiliki? Nimeomba na hakuna kitu kinafanyika. Mbona maisha yangu ni kama vile nimelaniwa? Nimeomba na shida zimebaki zile zile. Tuna complain na tukicomplain tunanyamaza, tunakaa vile vile. Mungu ile kitu anataka wakati tuko katika hiyo state ya emergency, tunabadilisha na tunaanza kumtukuza Bwana. Unamuinua Bwana, unamuworship, unamshukuru, unaanza kusoma maandiko na kumwambia Bwana, ninajua wewe unaweza. Ni zaburi unaimba. Unapoimba zaburi katika hali hiyo, Mungu anashuka kama vile alivyoshuka kwa Shadraka, Meshaki na Abednego, na anaanza kutembea na wewe. Akitembea na wewe unapata wale maadui wanatawanyika. Akitembea na wewe unapata suluhu ya ugonjwa wako inakuja. Akitembea na wewe unapata wokovu wako unafunguka na unasema kweli. So kuna ukamilifu. Unapoona unachongwa ile mbao ndio itengeneze meza nzuri, inapitishwa kwa randa. So wandugu, kuna wakati utapitishwa kwa randa ndio ukomae. So wakati ule si wakati wa kuweka msalaba. Simamia msalaba, sema Yesu ni Bwana na utetee Yesu. Watu wakikuja waseme huyu mama na huyu ndugu, huyu mzee ako na imani, ako na imani, na watu washerekee imani yako katika jina la Yesu. Nataka tuangalie huyu mtu anaitwa Paulo. Wandugu, kuna watu walipitia mateso. Angalia Paulo, Wakorintho wa pili 11:23. Wakorintho wa pili 11:23. Wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu. Mimi ni zaidi, katika tabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. So unaona Paulo anajaribu kusema ama kutaja zile vitu ambazo alipitia wakati alipokuwa mtume. Anasema mimi ni zaidi katika tabu kuzidi sana. Inamaanisha alipitia tabu. Amekuwa apostle, Yesu amemtokea na amefanya miujiza, anatembea watu wanapona, lakini anasema mimi zaidi tabu zilizidi sana kwangu, katika vifungo kuzidi sana. Anasema vifungo, kuna vifungo alikuwa amefungwa.
Wakati ule vifungo alikuwa anafungwa, anachukuliwa na Herode, wanawekwa gerezani. So vifungo vya wakati huu, wewe unafikiria ni kifungo cha kupelekwa jela, ni kifungo unawekwa kwa state ya emergency, magonjwa yamekufunga, dhambi na mili hii, mwili umekufunga, vitu za dunia zimekufunga. So alipofungwa wakati huo, tunaambiwa ya kwamba anasema ya kwamba yeye alisimamia imani. Amewekwa gerezani, lakini anasimamia imani. So inamaanisha na sisi tunapowekwa kwa gereza, aidha ni ya magonjwa, aidha ni ya kukataliwa, matatizo, uwe na insufficiency, mateso yoyote ambayo utayapitia, simamia imani kama Paulo aliposimamia imani katika jina la Yesu. Anaendelea kusema hivi, katika mapigo kupita kiasi kuna kupigwa, katika mauti mara nyingi anapelekwa, tunaambiwa anapelekwa sasa ingine anapigwa mpaka wanasema huyu jamaa amekufa, lakini baridi inakuja inamuinua tena, na pale anapata nguvu, anatoka hiyo mambo nyingine, anaenda anahubiri. Hiyo yote alikuwa anayapitia ni kwa sababu ya imani aliyobeba. Paulo alikuwa na uwezo wa kukimbia arudi vile alivyokuwa anafanya, lakini anasimama, wakimpiga na kesho yake anaonekana kule mbele anahubiri Injili. So wewe nawe utakapozuiliwa, mwingine akaja akaniambia, bwanangu ameniambia kwamba usiende kanisani. So na wewe ukamwambiaje? Sasa mimi nimwambieje? Na yule mama nikamwona amekuwa drained, na ikabidi akapata vile ambavyo bwana yake anapata. Akasahau ya kwamba Shadraka alilazimishwa kuabudu sanamu. So kuna hali kama hiyo inaweza kuja, ulazimishwa kufanya kitu ambacho si cha kiungu. Wewe simama imani na pale udeclare stand yako, waone ya kwamba wewe umeokoka. Saa zingine wao wanakujaribu, waone ya kwamba utasemaje. 25 anasema mara tatu nalipigwa kwa bokora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjikiwa jahazi, kuchwa kuchwa nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa langu, hatari za mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari. So unapata Paulo yeye huduma yake haikuwa rahisi. Na wewe nao ukiwa umeokoka, wokovu si rahisi, na unataka Bwana, unataka mtu ambaye atajitoa na aseme ya kwamba chochote ambacho kitakuwa nitasimamia imani. Bwana, utakapo declare stand yako katika wokovu, ndio Mungu atakuja atakutetea. Nimesema Ayubu, Mungu alingoja yote yakaisha. Tunaambiwa mwanzo, mwisho wa Ayubu ndio ulikuwa mzuri kushinda ule mwanzo. Hiyo inamaanisha Mungu hata baada ya Ayubu amepitishwa mambo mengi, Mungu alikuja akamrestore. So kuna kitu kinaitwa kurejeshwa. Mungu atarejesha afya yako, atarejesha hali zako ambazo unaziona ni kama ambaye zimesambaratika, lakini kwanza simamia wokovu. Mtu ampigie Bwana makofi. So kama hawa watumishi wa Mungu ambao walikuwa wako powerful, walipitia shida, walipitia taabu. Sembuse wewe, tulisomewa Jumapili tukaambiwa kwamba Petero ya mtu anaitwa Yakobo wakamuua na wakachukua Petero wakamweka ndani, na kanisa likaomba, utukufu wa Bwana ukakuja. So wakati uko katika hiyo state emergency, ujue ya kwamba mchungaji anakuombea, watumishi wa Mungu wanakuombea, na wewe mwenyewe pale pale gerezani simama na uombe. Utakapoomba Mungu ndio anashuka anakutetea. So si wakati wako kuangalia hayo mawimbi na hayo mateso. Wakati wako wewe ambaye umeingia kwa majaribu na mateso, unamwangalia Bwana na unamuongelesha na unamuomba, hiyo hali itatulia na itabadilika. Daudi akasema, unaposoma Zaburi 39:2, nalikuwa sisemi, nalinyamaza, mambo yangu yalizidi kuwa, hali yangu ikawa ngumu. So inamaanisha wakati ndio nimepelekwa.
Niko katika shida, umepelekwa hospitali, uko mgonjwa pale nyumbani, pahali ambapo hauna kazi, hauna biashara, hauna mbele, madeni yamekuwa mengi. Jambo ambalo unatakikana uhit, hear the voice of God. Naongea na Bwana, ongea na Bwana. Mahali ambapo unaweza ukakimbilia ni kanisani, ni kwa Mungu. Yule mhubiri wa kwanza ameongea kuhusu mama ambaye alikuwa ameolewa na nabii, na yule nabii akakufa, na alikuwa na deni, na wale watu waliokuwa wanamdai wakaja wakataka kuchukua watoto wake, na yule mama akajua hii hali ni ngumu, watoto wangu watachukuliwa vipi? Vitu zangu ambazo nimetafuta zitachukuliwa vipi? Wacha niende kwa mtumishi wa Mungu. Wewe unaweza kuwa hutaenda kwa mtumishi wa Mungu, lakini the greatest servant of God ni Yesu. Ukakimbilia Yesu wakati uko katika hiyo hali na ukawa hautanyamaza, na ukamwambia Bwana, ona hii hali, ona hii hali, hata kama ninaijua, lakini nataka uiondoe, nataka mkono wako uonekane. Mungu atashuka, atakuondolea hiyo hali. Ile kitu huwa inafanyika katika ulimwengu wa kiroho, Bwana anashuka na anadili na yale mapepo yaliyokuja kukuomba. Si tumeona Ayubu alifanya kuombwa, akaombwa katika rohoni na mambo yakaonekana kimwili, watoto wakakufa, nyumba zikachomeka, kazi ikaisha, akashikwa na magonjwa, kukawa na mateso, maana alikuwa ameomba rohoni. So hii inamaanisha ya kwamba tukiwa tumeokoka tunatakikana tuwe spiritual alert, ndio tukajue mambo ambayo shetani anapanga kwa maisha yetu. Wakati wa ndugu tumeokoka na tunaishi maisha ya kienyeji, maisha ya kawaida, hatutaki kujua kuwa connected na mambo ya rohoni, ndio tukajua maneno ambayo yanafanyika rohoni. Then shetani atakuwa anaenda anaomba. Inatakikana lile bunge ambalo shetani anaenda akijaribu kukuomba wewe uwe uko spiritual alert na ukapate kujua. Wengine wataonyeshwa kwa ndoto, wataonyeshwa kwa maono, utaona. Ndio nikaja nikamwambia mwaka jana mwezi wa pili. Mwezi wa pili nilijikuta niko pale. Na ile kitu ilifanyika ni ya kwamba niliona kitu inaitwa black python, nyoka mweusi, na ananirukia amepanua mdomo. Na katika ile ndoto, ile kitu ilifanyika ni ya kwamba niliona simba, nyoka ameruka, na mimi naangalia nyoka ni kama ambaye anakuja. Hapo katikati simba aliinuka na akakamata ile kichwa cha nyoka, na ndio nikaamka. Ile kitu ilipata hiyo wiki ni ya kwamba ushaiona wale watu wana paralyze. Mtu anapo paralyze unapata hii mishipa kuanzia kichwa inaanza kuwa baridi, inashuka hivyo hivyo. Ndio nilikuwa nasikia kitu ilianza tu hapo kwa kichwa, baridi baridi baridi, inaenda mpaka kwa miguu. Baada ya siku 3 imefika kwa miguu, kwa miguu. Na hapo ile kitu niliona pale ndio ikawa imekuwa real kwa maisha yangu, na nikaanza kukemea, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Kuna wakati tulienda Macedonia, kufika pale ilibidi nikatapika, na nikamwambia Bwana, enough is enough, nataka uingilie kati. Na wakati nilikuja kanisani hapa nikiwa naumwa, lakini watu hawakuelewa, maana na imani naamini ya kwamba Bwana ulinionyesha ya kwamba hata kama hii kitu imeinuka, ulinionyesha ya kwamba imekamatwa hapo katikati, sio itaishi. Na haikuenda saidi hii, ilibaki saidi hii. Nilipoenda Pandia, yule daktari alinipima, nimeenda pale, naingia mlango wa hospitali na nimepona. Nilishindwa yule daktari nitamwambia sasa nasikia nini? Juu ile kitu ambayo nilikuwa nasikia moto nini na nini imeisha. Mimi nilikaa kwa sababu nimeenda pale wanataka pesa wakule, na nikalazwa. Nikachukua Biblia yangu nikaanza kutembelea watu na kuanza kuwahubiria. So nasema nini? Ayubu yeye alipoombwa alikuwa kwa hakuwa alert. Ndio maana hata kama alikuwa physical, alikuwa mkamilifu, ile connectivity na Mungu hakuwa nayo. So na sisi tukiwa Life in the spirit. Bwana ama shetani atakuwa anapanga chochote ambacho anapanga kitaletwa kwako in form of a dream, italetwa kwako kwa neno. Utasoma maandiko na yatakuwa wazi kwako, na hiyo kitu itafanyika, itakuwa ni nzito kwako na utaibeba. Utakapotamka Mungu anaipata na unapata, kunakuwa na ukamilifu katika jina la Yesu. So swali ni wewe, wakati utakapojaribiwa unaweza ukasimamia imani. Ni kwa nini watu wanapojaribiwa wanaanguka? Wanaanguka ni kwa sababu imani zao hazijajengwa kwa mwamba. Mathayo 27:24. Wewe ukiona umeanguka, unajaribiwa, unaanguka, unakuja maneno maneno yanakuweka chini, kakosa kadogo, mtu amefyatuka kidogo, hiyo tayari inakufanya usije kanisani. Jua bado uko katika ile mchanga ya baharini, haujajengwa katika mwamba ambao ni Yesu Kristo. Mathayo 7:24, basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. So kuna kitu kinaitwa kujenga nyumba yako katika mwamba. Na hii nyumba yako wewe ni imani yako, unatakikana uijenge katika Kristo Yesu. Ndio hayo mawimbi yanakapokuja, wewe hatuangalii mawimbi. Wenzako wanalia, lakini wewe unasema Yesu ni Bwana. Unaimba zaburi, unamshukuru Bwana, unamwinua Bwana, na katika hali hiyo unapata utukufu wa Mungu unashuka na unatoka katika hiyo jaribu na unapata ushindi katika jina la Yesu. Anasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. So nataka Mungu atusaidie hivi tulipo, kila mmoja ajengwe katika mwamba. Ni kwa nini leo tunakuwa na wewe, kesho hatuko na wewe? Ni kwa nini leo unaenda kanisani, kesho huendi kanisani? Ni kitu gani kinakufanya usiende kanisani? Wengine hizo vitu ambazo tuko nazo tuziache, maana zinatuweaken, zinatukula polepole, na zikitukula polepole unapata ni kweli tumesimama, lakini foundation yetu imeliwa na mabuu. Upepo ukikuja tutawekwa chini, na anguko letu litakuwa ni anguko la aibu katika jina la Yesu. So wewe ambaye umeokoka, nataka uwe kama mtu anaitwa Paulo, uwe katika hali ya huyu mtu anaitwa Shadraka, Meshaki na Abednego, Danieli, ambao walikuwa tayari kuingizwa katika tanuru, kuingizwa katika shimo la simba, na wakasimamia imani na Mungu wao akawatetea katika jina la Yesu. Nataka nimalizie na hii mstari. Luka 22:31 mpaka 34. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Nitarejelea tena. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. 32. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitingike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. So Yesu anawaambia wanafunzi, anamwambia Petero, Petero, shetani amekuomba, na ndio nimesema hata unapopitia majaribu huwa shetani ameenda amekurequest. Kwa nini anakurequest? Huwa umezungukwa na hakuna vile unaweza patikana. So anapopewa nafasi, ni imani yako inatafutwa ionekane kama imesimama. Na hapa Bwana anasema ametuombea vile tulivyo, vile tunaishi. Yesu anakuombea kule mbinguni, anaitwa the greatest intercessor.
Kazi yake ni kuomba, anakuombea ukashinde. Anapoona unaingia kwa moto, anakuombea ukashinde. Anapoona kuna magonjwa, anakuombea magonjwa yakaondoke. Anapoombea ona maadui wanazidi, anakuombea hao maadui watawanyike. Anasema, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitingike. So majaribu huwa inatafuta imani. Nataka Mungu akusaidie wakati utakapopitia majaribu yoyote ambayo utapitia, ukasimama. Kama Yesu alishinda, wewe nawe ukashinde. Na utakaposhinda, anasema waimarishe ndugu zako. Wandugu, nataka mjue hivi, chochote ambacho kinakuja kwako na ume overcome, umeshinda, huwa ni testimony. Unapokuja hapa useme ya kwamba nilikuwa mgonjwa, lakini Bwana ameniponya, ni ushuhuda, inaimarisha watu. Wakati unapelekwa kona na umeshinda, unakuja unatoa ushuhuda, then ule ushuhuda inakuwa ni kama one of the weapon, unamtandika kabisa shetani. Ufunuo 11 nafikiri ni 20, anasema wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. So wakati unapo testify ya kwamba nimeshinda, nimefaulu, nilikuwa na hivi na hivi na Bwana akanitendea hivi. That is one way of overcoming the devil. Unamshinda yale mateso na matatizo ambayo yatakuwa yamesimama kinyume na wewe, yanapanish na yanaenda kabisa kabisa. Shida zetu ni kwamba huwa tunafanyiwa miujiza na tunanyamaza. Mungu anafanya muujiza kwako na unasema hii ni kawaida, unanyamaza. Chochote ambacho Bwana anafanya kwako ni ushuhuda. Unatakikana ukitumia hicho kuimarisha watakatifu na wenzako, wale ambao unaishi nao. Washuhudie kule kazini ya kwamba ni kweli ulikuwa unafanya kazi hivi na hivi na Bwana akafanya moja mbili tatu na ukafaulu katika jina la Yesu. Tunapofanya hivyo, wandugu, tutashinda. Hii mwaka nataka vile umeokoka tukuone ya kwamba unashikilia msalaba mpaka Disemba tutakapokutana hapa, kila mtu atakuwa anashuhudia ni kweli kumekuwa hivi na hivi na hivi, lakini Bwana amekuwa mwaminifu, mwaminifu. So utakapoona challenges ni za kawaida. Akina Petero walipitia wakawekwa gerezani, akina Shadraka walipitia wakawekwa katika tanuru ya moto, akina Ayubu walipitia na mwisho wao ukawa mzuri zaidi na zaidi. So wewe nawe Mungu hatakuacha, anakuombea na anakutetea, anasimama na wewe, ako upande wako katika jina la Yesu. So ni vyema tusimame kwa miguu yetu, tujue ya kwamba tukiwa tumeokoka msalaba utabeba, na wakati wako wa kubeba msalaba, beba, beba, ukimwamini Mungu ya kwamba ni mwaminifu, atakusaidia na utainuka, utashinda katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu tunapoomba. Baba, tunakushukuru, we love you. We love you Baba. Unatupatia neema ya kusimama, unatupatia neema ya kusimama. Hatutatingishika Bwana, hakutakuwa na kitu ambacho kitatusambaratisha, hakutakuwa na magonjwa yatakayotumaliza, hakutakuwa Baba na mauti yatakayotumaliza. Baba, kila roho zinapoinuka kinyume na watu wako Baba, ninakushukuru maana umekuwa mwaminifu, unawatetea kama vile ulivyotetea kanisa lako, vile ulitetea kina Paulo, vile ulitetea kina Petero, ukatetea kina Yohana. Baba, ndivyo utatetea watu hawa na kanisa lako Baba litasimama katika jina la Yesu. Ninawaombea Baba neema ya kuendua magonjwa, magonjwa haitawasumbua, maana utakuwa mwaminifu kwao, utathibitisha neno lako kwa ajili ya kuwaponya Bwana, katika jina la Yesu. Ninawaombea siku ya leo, wamelindwa, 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 wamehudumiwa Bwana na wamebarikiwa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Bwana Yesu, huu msalaba Bwana inaweza kuwa ni mgumu kwa wengine, lakini Baba, kwa sababu wewe ni mwaminifu, naomba ukawasaidie wengine Baba, wabadilishie imani, wakawe rooted Baba katika mwamba, wasiyumbe yumbe Bwana, wakasimamia hiyo imani Na utukufu wako ukasimame katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea sifa, pokea na utukufu Bwana. Asante maana unatusaidia Baba katika nyumba zetu. Kwa hiyo level ya nyumba zetu Bwana, amani inapatikana kwa nyumba zetu, ushindi unapatikana kwa nyumba zetu, kwa watoto wetu na wazazi wetu Bwana, kutakuwa na njia ya sisi kupenya na kufaulu Bwana. Pokea sifa, pokea sifa. Mwaka huu utakuwa mzuri kwetu, maana Baba umetutetea na unatukomboa, umetuombea na Baba tutasimama, hakuna kitu kitatutingisha Bwana, katika jina la Yesu. Zaidi sana watu hawa Baba, wapatie neema ya kuongea, wasinyamaze Bwana, watapata neema ya kuitasiri na kuomba Bwana katika jambo lolote ambalo Jehova linawakabidhi katika jina la Yesu. Walio wagonjwa wakapone, walio wadhaifu udhaifu ukaondoke, walio na laana Baba laana zikaondoke, kila kongwa zitaondoka katika jina la Yesu. Wale ambao ni wagonjwa watanyosha tu mikono katika jina la Yesu. Father, in the name of Jesus, ninaombea watu ambao ni wagonjwa Bwana. Wengine Bwana Jehova ni mili yao inauma, wengine ni vifua vinauma, miguu inauma. Baba, ninaomba ukawasaidie kama vile ulivyoniponya Bwana, ukatuma simba ambaye wewe ni simba wa Yuda, ukatetea ukaondoa roho ya mauti ndani yangu. Ndipo Bwana unatetea watu hawa, utawaponya, utawaponya, utawaponya katika jina la Yesu. In the name of Jesus, ninawafungua, ninawafungua, ninawafungua katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Pokea sifa, pokea na utukufu, na ni kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini, sote na tuseme amen. Tunapokuwa tumesimama hivyo, ningeomba wale wageni wakuje tuombe pamoja. Yale maneno ambayo nimesikia wengine inakaa ni kama ambaye ile neema ya msalaba imeachwa. So njoni tuombe, njoo ndugu tuombe. Umesema umepeza kitambo kanisani. Gari wakati inapopeza kungurumishwa huwa kuna vile inapigwa start, pikipiki inakanyagwa na mguu, gari inawekwa ufunguo na inapigwa start, na ikipigwa start unapata engine inaanza kunguruma, inaanza kutoa sauti, na ikitoa sauti unapata kuna oil circulation. Kila kitu tunafanya si ati hamjaokoka, mmeokoka. Jambo ambalo tunafanya ni ya kwamba tunamwombea mupate neema ya kuomba, mpate neema ya kumwabudu Bwana, mupate neema ya kuingia kanisani. Msifungike kazini, wewe unapata funguka na kuingia kanisani katika jina la Yesu. Sogeni tu hapa katika jina la Yesu. Kila mmoja weka tu mkono hapo, weka mkono tu dada na ndugu, weka tu mkono, na sote tuinue tu mikono. Semeni, Bwana Yesu, tunakushukuru maana tunajua unatupenda. Asante Yesu, maana siku ya leo unachaji mioyo yetu, una restore mioyo yetu. Roho wako Mtakatifu anaingia tena, tunapakwa mafuta kama Daudi alivyosema, pembe lake limeinuka kama pembe la nyati, na umempaka mafuta mabichi. Ndiyo mafuta mabichi yakashuke kwetu Baba, tukaweze kuabudu, tukaweze kukusifu, tukaweze kukuomba, tukaweze kukuabudu katika jina la Yesu. Chochote, kila roho ambayo ingetufunga leo, kila maagano tuliyoingizwa na Ibilisi tunayakataa katika jina la Yesu. Tunaingia maagano ya Kristo kuanzia leo Bwana, tutakufuata wewe na tutakuabudu, tutakutumikia katika jina la Yesu. Nyosheni tu mikono juu. Father, in the name of Jesus, ninawatakasa na damu ya Yesu. Ninawaombea Baba, revival, revival ya ajabu, neema ya ajabu Bwana, utukufu wa ajabu unaingia ndani yao Baba. Wamebarikiwa, wamebarikiwa, wamefunguka, wamefunguka Baba. Achilia roho ya maombi, achilia utukufu na upako wa ajabu katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Baba, ninawatengenezea ukuta ambao itawafanya wakalindwe, wakalindwe, wakalindwe kila mahali watakapoingia. Watakumbuka ibada, watakumbuka kanisa, watakumbuka maombi, watakumbuka neno lako katika jina la Yesu. Azaidi sana Bwana, wapatie kushinda dunia, watafaulu utakapokuja Bwana, watakulaki wakiwa na nguvu katika jina la Yesu.
Asante Mungu mwema, na ni kwa jina la Yesu sote na tuseme amen. Pigia Bwana makofi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka muamini ya kwamba Mungu ameingia. Nyinyi ni watu ambao mmeokoka. So silikuwa siwaombei toba. Wale ambao ndio wanataka kuokoka watu tunaombea toba. Nyinyi kuna kitu inaitwa refilling, revival. Unapata mtu anaitwa Elia wakati alipokuwa amechoka, amekanyagwa na mtu anaitwa Jezebel. Bwana akamwambia shika njia ya kuelekea Yordani. Na pale pale alipokuwa anaenda kukawa kuna kijito. Akawa na kiu, akaenda kwa ile kijito akaanza kukunywa maji. So kuja kwenu kanisani mnapata ile refilling. Kama ni mwimbaji utaimba, kama ni mhubiri utaimba, utahubiri, kama ni msomaji neno utaanza kusoma neno, utakuwa na ile desire ya kumpenda Bwana katika jina la Yesu. Mungu awabariki, endeni mkae. Asante, wapigie Bwana makofi. Asante, thank you, thank you, thank you, thank you. Nataka tumalize kwa kumtolea Bwana sadaka. Ibada huwa inakamilika na sadaka. Jambo ambalo nataka nikwambie ni kwamba jifundishe kumtolea Bwana sadaka. Yule mama aliyekuwa na madeni aliulizwa na Elisha, unataka nikufanyie nini? Akaanza kusema shida zake, akaulizwa uko na nini? So hii sadaka tunatoa inakuwa ni a weapon. Unaweza ukaenda ukamwambia Bwana, kumbuka sadaka zangu, kumbuka mafungu yangu ya kumi, kumbuka hali zangu Bwana, naomba unisaidie na unipiganie, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Kuna kitu kinaitwa fungu la kumi. Mtu ambaye anaokoka, make sure unapotoa sadaka, na kama unafanya kazi ama unapopata mapato yako, make sure unatoa fungu la kumi. Utakapotoa fungu la kumi, ujue Mungu atakubariki, atakuinua kwa jina la Yesu. Niko na watu hapa ambao Bwana amewasaidia, ile kitu wamepata, wameamua kutoa fungu la kumi na wakatuma mapema, na niko nazo hapa na tutaziombea, na naamini Mungu atawabariki, atawainua kwa jina la Yesu Kristo. So nataka jioni ya leo, mchana wa leo, kila mmoja anapotoa sadaka, kama uko na fungu la kumi, utakuja tutaomba na wewe na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Kama kuna mwingine ambaye yuko na fungu la kumi, ningeomba tu usimame ukuje, tutaomba na wewe, na naamini Mungu atakubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. So ningeomba tu ushikanishe na hizi, kanisha na hizi, tunapoomba Bwana atakubariki. Chochote ambacho Bwana amekiweka ndani ya moyo wako, wekelea tu hapa na weka. Asante sana ndugu, God bless you. Asante mama, Mungu akubariki. Ningeomba tuombe. Inua tu mikono yako juu pale ambapo uko, unapomwamini Bwana ya kwamba tunaombea utele wa nyumba hii ikatoshelezwe katika jina la Yesu. Mama, weka mkono kwa hii bahasha. Baba, ninakushukuru. Asante kwa Mama Zawadi na familia yake. Asante kwa wandugu hawa. Mtu anaitwa Irene, mtu anaitwa Eunice, mtu anaitwa Gabriel, mtu anaitwa James na wale wengine wote Bwana ambao Bwana unawatayarisha ili kutoa fungu la kumi Baba, wanaenda barikiwa, wanaenda funguliwa katika jina la Yesu. In the name of Jesus, ninawaombea mahali walipo Bwana, kazi ya mikono yao inaenda barikiwa. Naomba malango yakafunguke, madirisha ya mbinguni yakafunguke. Naomba Baba, hazina za sirini zikafunguliwe kwao, na neema Baba ya kushika fedha Bwana ikakuje kwao katika jina la Yesu. Ninakemea mharibifu, mapepo ambayo hukuja Baba kuharibu mizabibu, wale mbweha wadogo wadogo wamevunjika katika jina la Yesu. Baba, kwa sababu unatosheleza nyumba hii, ndivyo unatosheleza watu hawa, watabarikiwa, watabarikiwa. Waondolee magonjwa, waondolee matatizo, waondolee shida na taabu, na utukufu wako utakuwa ni mwingi. Asante Bwana, asante. Asante Jehova, asante. Pokea sifa Bwana, jina lako na litukuzwe.
Tunaombea hata Mama Naomi anapokuwa sehemu zile za mbali, na huwa anakumbuka hii madhabahu kama Danieli alipokuwa Babylon, anaomba anakumbuka madhabahu ya Yerusalemu. Baba, wote watabarikiwa, watabarikiwa wanaosimama na madhabahu haya. Baba, ninawaombea kama vile unanibariki Baba, wanabarikiwa na watafaulu, wataishi Bwana, wataishi Bwana, wataishi Bwana. Asante mama mwema, na ni kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini, sote na tuseme amen. Asante. Ngeomba tumpigie Bwana makofi, maana tumemaliza. Na kwa sababu tumemaliza, nataka nilete matangazo kwenu, na naamini Mungu atatubariki. Tangazo ni kwamba hii wiki tumekuwa na challenge ya ibada za katikati. Mkubwa wangu alinipanga shift ambayo ni mbaya saa 8, na ilibidi nikaambia wale ambao wanakuja wakikuja ajue ya kwamba kila mmoja amekuja katika nyumba ya Bwana na tumwabudu Bwana. Na jambo ambalo nilipata ni ya kwamba watu walikuja na kila mmoja aliyekuja alikuwa anakuja naomba, na watu walitoka wamebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. So hata hii wiki tutakuwa na ibada, tuko na ibada zetu, huwa tuko na ibada mbili katikati ya wiki, Jumanne na Alhamisi saa 11 mpaka saa 12:30. So ningeomba kila mmoja tafadhali usizoee tu ibada ya Jumapili. Make sure ibada za katikati ya wiki unapatikana, na maana hizo ndio zinatufanya tunakuwa na tunakomaa kiroho kwa jina la Yesu. So Ijumaa huwa tunakuwa na kesha. Kesha yetu inaanza saa 3:30 mpaka saa 6. So ningeomba tafadhali, hivi tulivyo ndio Ijumaa tutakapokuwa. Make sure kama hupatikana Ijumaa ya juzi, hii Ijumaa ambayo tunaenda, make sure unapatikana, ndio tukawe na ibada na wewe na tukabarikiwe na wewe. Tunapoomba Bwana anatupatia neema ya kustahimili na kuovercome kila shida na kila matatizo, na ukumbuke tutakuwa na ushindi na hali zetu basi hazitakuwa mbaya, tutakuwa tunafaulu. So Saturday huwa ni waimbaji. Make sure kama ni mwimbaji, kama wewe ni mwimbaji, tuko na wapigaji hapa. Waimbaji ndio wengi wako busy, wengine wanasema wako kazini, lakini wewe ambaye uko available, make sure unapatikana kwa uimbaji, na ukipatikana utapata kazi ya Mungu haitasimama, itaenda mbele na utukufu wa Bwana utaonekana kwa jina la Yesu. So Sunday, Jumapili huwa tuko na ibada mbili. Ukiangalia ibada ya kwanza Habel amehubiri, na ibada ya pili ndio ni hii. So wewe kama mshirika, make sure una attend ibada zote mbili. Wale wageni ndio wanaweza kuja ibada ya kwanza na akasema anaenda kwa sababu ni mgeni, lakini mwenyeji make sure by saa 2:30, saa 3 huko kanisani na tayari umejitayarisha kwa sababu ya neno la Mungu, na ukifanya hivyo utabarikiwa. Kuna kitu kinaitwa maombi. Hizi ibada zetu ndio ziwe na nguvu, huwa tuko na maombi. Maombi yetu yanaanza saa 1 mpaka saa 2:30, na hii ni wale waimbaji na viongozi wote. So wandugu, hamtaniambia nyinyi ni viongozi na hamtaki kuja kwa maombi, tutakuwa tunaongoza watu gani? So hii maombi ya saa 1, make sure if you are a leader, Mama Mkoma au mama wetu na wale viongozi wengine, tafadhali jikazeni. Najua shughuli ni nyingi, lakini kuna kitu, kuna kubeba msalaba. Bebeni huo msalaba, panga vitu zako, upatikane, tuje tupige magoti hapa saa 1, tumlilie Bwana, na katika hiyo hali utapata Bwana atatusaidia na kutakuwa na utukufu kwa ibada zetu. So hivyo ndivyo ibada zetu zinakuwa, na naamini Mungu atatubariki, atatuinua kwa jina la Yesu. Leo tulikuwa ni tuwe na wageni Lakini kwa sababu ambazo zikuweza kuepukika, ilibidi yule pastor akatoa excuse, na tukaona pia ni mpango wa Mungu ya kwamba asikuje, na ndio maana tumekuwa vile tulivyo. So kila kitu huwa kinafanyika kwa wema. Mungu hakutaka akuje, ndio maana hakukuja. Kwa hivyo Jumapili tutakuwa na ibada kama kawaida, na kwa sababu leo Habel amehubiri, Gabriel amehubiri, Jumapili Habel atahubiri ile ibada ya kwanza, na Gabriel ataongoza ibada ya kwanza, na kazi ya Mungu haitasimama. Ukiangalia wale ambao tulianza nao, hii kanisa ni kanisa nzuri. Mtu anaweza kuja hapa kaa yuko na shida zake, na tunakuangalia. Tunakuangalia kwa sababu tunaamini ya kwamba unaweza badilika. Na kama huwezi badilika, then kile kitu ambacho kitakuwa kinakukula kitakutoa. So jambo ambalo tunafanya ni ya kwamba tutahubiri na tutaangalia nyuma. Kwa wale ambao wameamua kuhubiri, mimi niliamua kuhubiri. Sikuamua kuhubiri kwa sababu ya pesa, niliamua kuhubiri na nitahubiri. So na wewe nawe nataka ufanye maamuzi, tuhubiri pamoja na kazi ya Mungu ifanyike kwa jina la Yesu. So nyinyi wa mama, make sure uimbaji haukwami. Tunaimba, ukiangalia tuko na timu hawa, tuko na Joshua, tuko na Gabriel, hao ni wapigaji wa kimataifa. Hao wakipiga tunaweza tukaweka crusade na tukafanya kazi na ikaenda. So sisi ni watu ambao tumebarikiwa. Hata mapasta wengine huwa wanatupigia simu tuwatafutie mtu wa keyboard. Sasa huwa nashangaa wakati ule tulipokuwa tunateseka, mama, tuliteseka tukitafuta mtu wa keyboard, na wakati ule tulipokuwa tunaomba alitutosheleza. So hatutanyamaza, tutafanya kazi. So Abel Jumapili atahubiri, na ile kitu ambayo nataka niseme ni ya kwamba nyinyi viongozi ni wa muhimu sana. Mkumbuke, mnaponyamaza tu kidogo hivi, mnafanya huduma yangu inakuwa ngumu. Mnaweza kuwa mnaona kitu. Sisemi ya kwamba ukiona kitu usimame hapo utangaze, lakini kuna vile unaweza kuja ukanifuata ukaniambia ni kweli kuna hivi na hivi na hii naona inaweza ikaleta shida. Nobody is perfect. So maana ya kukuka kiongozi, nisaidie kazi tafadhali, kwa ile kiwango ambacho unaweza ukafanya, nisaidie, na usijidharau juu wewe ndio ambaye tuko na wewe, hatuna mwingine. Nyinyi wa mama, najua mnajua mengi, na wale ambao mnajua, sisemi ya kwamba usimame hapo utangaze. Si hata mimi nimesimama sitangaze, lakini kuna vile unaweza kukuja ukaniambia ni hivi na hivi, mchungaji, tukifanya hivi tutafaulu. So kanisani tuko na Gabriel, ni secretary wa kanisa. Kuna yule ndugu anaitwa Habel. Habel tumemweka ni patron wa vijana, praise and worship kwa wazee. So kila mahali anapatikana. Na nilikuwa niko pale na nikaangalia, ukienda kwa makanisa huwa kuna kitu inaitwa chairman wa kanisa. So chairman wa kanisa anakuwa ni kama anaitwa ni kama ambaye ni coordinator. Hata mambo mengi hata naweza kuwa sitafanya hapa nikakaa pale na kitu ikafanyika. So ile kitu nasema nataka niwatangazie ya kwamba Abel atakuwa ni chairman wa kanisa. Najua kutakuja watu wengi wenye pesa. Kama vile mama si huwa kunakuja watu wengi. Lakini nilisema hiyo meza wacha ikae pale. So atatusaidia, tutakaa na yeye, nitamuonyesha vile atafanya na kazi ya Mungu itakuwa inafanyika. Edison ni kiongozi wa wazee. Abel yako pale. Kuna mtu anaitwa Victor na Eunice na David wanasimama kwa vijana. Abel yuko pale. Kuna wamama. Ukiangalia hata ile mikutano ambayo tulikuwa nayo mwaka jana, nilikuwa natuma yule ndugu, na unapata habari zinafika nyumbani na watu wanakuja. So Tutaenda back to our roots na tutafanya kazi na Mungu ataonekana kwa jina la Yesu. Kila kitu nataka watu ambao watakuwa humble, kila mtu anyenyekee, tufanye kazi ya Mungu. Jumapili akihubiri, hiyo sala nyingine atahubiri, na utapata kazi ya Mungu itafanyika kwa jina la Yesu. Yale maneno mengine tutaongea Jumapili. So nilikuwa nataka kuweka one marks. Kila mmoja tafadhali, fanyeni kazi. Fanyeni kazi. Ujue ukikaa tu ukisema una doji, unatuumiza. Juu hii church ni kama mwili. Kila mtu tu yuko na kiungo chake. Na wewe unaweza kuwa unajidharau, unaona ni kama wewe ni kidole, lakini ni wa muhimu kwetu, ni wa muhimu kwetu. So ile position unafanya, make sure unacheza kama wewe ndio utukufu wa Mungu uonekane kanisani kwa jina la Yesu. So jambo ambalo mama, kuna wakati nilikutuma mwaka jana, kakwambia enda kwa Mama Zawadi. So nataka mpange siku ambayo tutamaliza ibada hii mwezi wa tatu, mpange na wamama ambao tutamaliza ibada hivi, tushikane sote kama kanisa, tumalize kanisa pale kwa Mama Zawadi, alafu yale ambayo tutayaongea tutayaongea pale. Lakini kabla ya hapo nitaonana na wewe, nitaonana na Abel na Gabriel na Edison kwa ibada. So wewe mama utakaa na mama wako, mpange ile siku ambayo baada ya ibada tutaenda tutakunywa chai kwa Mama Zawadi, kwa Mama Zawadi. Then from there tutafanya ile jambo ambalo tutalifanya kwa jina la Yesu. Tuko na uwezo. So nataka tumalizie hapo. Nafikiri nimeongea kila kitu. Kiongozi wa ibada utakuja tumalizia, na wale ambao watabaki watabaki. Leo sitaki kubaki na watu wengi, nitabaki na Gabriel, Abel, Edison na Mama Mkoma. Na kabla sijabaki na hao, nitabaki na wale wa ndugu wageni, yule dada na yule ndugu na yule ndugu kwa dakika moja, alafu tutaenda nyumbani. God bless you.
Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi, mtumishi wa Mungu anaposhuka chini kwa hilo neno zuri ambalo ametupatia, kwa hayo matangazo mazuri. Tuongeze tu makofi, tuongeze tu makofi. Amen. Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu huwa ni mwema na anafanya mambo yake yeye mwenyewe.